Basi acha tuombe tena kwa ajili ya neno la Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa uwezo wote, tunakupa tena asante kwa dakika kama hizi. Ndani yake tumepata kibali na nafasi ya kuweza kukaribia tena meza takatifu, pahali ambako neno lako linafaa kwa kutuongoza, kwa kutuonya na kuhamakia makosa. Na makusudi yako ni kwamba tupate utimilifu katika Kristo, tutakasike ili tupate haki ya kuingia katika uzima wa milele siku utakapokuja kulinyakua kanisa lako. Nafsi zetu zote tunazitiisha mbele ya kiti chako cha enzi sasa. Roho wako ambaye ni mnenaji mwema katikati yetu anene kwa ajili ya nafsi zetu, tupate kibali kile ambacho Yesu ulirudilia mara na mara ukikazia wale 12 kwamba wao wamepata neema na kujaliwa kufunuliwa siri za ufalme wa mbinguni. Tujalie nasi tena wakati wetu sasa, kwa kuwa tumeacha shughuli mbalimbali kusudi tukuje kukusikiliza. Usiache mmoja wetu kutoka bila kitu, bali sote tubarikiwe katika ufahamu wa neno lako. Tusaidie Bwana, tuongozwe na Roho wako, kila andiko tutakalolisoma livuviwe na kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hivi tukiwa na imani kwamba unaenda kutujenga katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tuko katika somo letu ambalo linaendelea kutuonesha kanisa ni la Kristo Yesu. Na katika vipengele ambavyo vimepita tumeona ni kwa bei gani kabisa Yesu ameweza kujinunulia kanisa. Na kitu kikubwa ambacho tumeona ndani ya kanisa, kanisa ni watu ambao Yesu amewatosha pahali fulani na anawaleta pahali pengine. Na kwa namna nyingine tumeona kwamba kanisa ni watu ambao wamefunguliwa kutoka katika kifungo cha mwovu shetani na kuingia katika uhuru. Katika Matendo ya Mitume sura 7 mstari yake ya 38, neno linashuhudia kwamba Israeli walipokuwa katika jangwa lilikuwa ni kanisa. Haleluya. Katika Swahili ya Kongo tutasoma ile andiko, Matendo ya Mitume sura 7, Kiswahili cha Kongo, mstari ya 38, linashuhudia kwamba muda wote ambao Israeli walipitisha katika jangwa, lile kundi lililotoka katika utumwa, katika Matendo ya Mitume inatuambia kwamba lile kundi ni kanisa. Kwa kuhakikisha kwamba kanisa ni watu waliotoka pahali na wanaenda pahali. Na ndiyo maana maandiko nasema Kristo yeye mwenye kanisa ni yeye ndiye analiongeza siku kwa siku watu waliookolewa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukutosha katika vifungo au katika kifungo cha ibilisi kukuingiza ndani ya kanisa. Lakini Bwana wa kanisa iko na ile uwezo ya kukutosha na kukupeleka pahali pengine. Karibu kwa usomi ndani ya Kiswahili cha Kongo, sura 7 ya Matendo ya Mitume na mstari wa 38.
Matendo ya Mitume sura 7 38 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai.
Ndiyo.
Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Amen. Kristo ambaye Wayahudi walikuwa wamemtundika, Stefano anashuhudia kwamba ni yule yule ambaye mmemtundika, ni yeye ndiye alikuwa akiongoza kanisa jangwani. Haleluya. Manake kanisa ni watu ambao wametoka pahali na kuingia pahali pengine. Katika Agano Jipya Yesu Kristo ametamka neno kanisa mara mbili. Na ningependa tusome ile maandiko japokuwa tunaisomaka. Ameitamka mara mbili. Mara ya kwanza alipoitamka alionyesha jinsi kanisa litajengwa na nguvu ya kanisa jinsi itakavyokuwa. Ile neno ya kwanza ndani ya Mathayo sura 16 mstari wa 18. Pale alionyesha jinsi yeye mwenyewe atakuwa msingi wa kanisa, na akaonesha uwezo wa lile kanisa, na akatangaza juu ya lile kanisa kwamba hata milango ya kuzimu haiwezi kuliangusha, kwa maana yeye mwenyewe atakuwa ni msingi wa nini? Wa kanisa. Ile ni neno ya kwanza alisema kwa kuonesha kwamba kanisa lina nguzo, na nguzo ya kanisa ni Kristo yeye mwenyewe atalishimamia, na kanisa litashimama yulu yake, kwa hiyo halitaanguka. Maneno ya mamlaka kwa kanisa, kwa kuandika ataandika ndani ya Mathayo sura 16 alafu mstari wa 18. Tutasoma hatua ya pili ambayo alisema, ile ndio tutasoma. Kristo alionyesha sasa katika hatua ya pili mamlaka ya kanisa sasa, maana kanisa lina mamlaka. Na kama unajidai kwamba uko ndani ya kanisa au uko katika kundi la wanaoamini, maanake na wewe unakubali kwamba uko ndani ya kanisa, ujue kwamba kanisa lina mamlaka yake, na kila muamini ndani ya kanisa anapaswa kujua mamlaka ya kanisa. Tukiishi ndani ya kanisa tukitumia maneno ya Mungu bila kuiheshimu, kusema tuko ndani ya neema, na tutakosa ufalme wa Mungu hata na tulishasema kwamba tuko ndani ya kanisa. Kanisa lina mamlaka, na aliyepatia kanisa mamlaka ni mwenye kanisa. Haleluya! Na wewe ambao umeamini lazima uelewe mamlaka ya kanisa. Au wewe unayekusanyika ndani ya kundi lazima uelewe mamlaka ya kanisa. Na hii mamlaka ya kanisa, hakuna mtu ambaye iko juu ya ile mamlaka kusema kwamba mamlaka ya kanisa wewe haitakutumika. Hapana. Kristo alipatia kanisa mamlaka nyuma ya kuita wote walio ndani ya kanisa kwamba ni watu gani? Ni ndugu. Alafu akapatia kanisa mamlaka. Mathayo sura 18, tuanze soma mstari ya 15 mpaka 17. Neno ambalo tuko natafuta liko pale kwa mstari wa 17. Karibu kwa usomi. Mathayo 18, tuanze mstari ya 15 mpaka 17.
Mathayo 18 mstari ya 15. Na kama ndugu yako akikukosea, kwenda umuoneshe kosa lake wewe naye peke yenu.
Hapa ni ushirika ya wandugu au umoja ya wandugu. Kunaweza tokea kukoseana, na Yesu analeta mwongozo kwenda peke yako kwa yule ndugu aliyekukosea. Usiseme huku na kule, endea yule ndugu aliyekufanya nini? Aliyekukosea. Ndiyo,
Kama akikusikia, umepata ndugu yako.
ukimwambia yale ambayo inakuumiza na yeye anapata nafasi ya kukusikia, basi utahesabu ule kuwa nani? Ndugu yako. Twende.
Lakini kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya washuhuda wawili au watatu kila neno lisimamishwe.
Ile yote ni alama za upendo. Mtu ambaye unampenda hautamwacha aangamie katika kosa fulani. Ndiyo maana Yesu analeta njia mzuri, umwendee, na kama hatasikia usikamate uamuzi mbio mbio, kamata tena ndugu mwingine muende na yeye, kusudi kwa ushuhuda wa watu wawili maneno yote iboreshwe. Ndiyo, twende.
Naye kama akikataa kusikia, ambia kanisa.
Naye kama akikataa kuwasikia tena, ambia kanisa. Haleluya. Pale ndio kuko mamlaka ya kanisa. Sasa umeonya huyu haisikie, na lengo lako la kumuonya ni kumrudisha katika njia ya usawa inayostahili waamini. Haitike. Umemletea na mwingine, haitike. Ile habari zifikishe kwa kanisa. Kanisa ni kundi la watu waliotoka katika utumwa, alafu wamekusanyika kwa jina la nani? La Bwana. Manake makosa inahamakiwa sana katikati ya kanisa.
Haleluya. Ona sasa hapa mamlaka wanayopewa kanisa. Umeendea mtu hageuki. Mara ya pili ulimwendea na ndugu hageuki. Gisi imeshindikana kumwendea namna namna, kuyasimama ndani ya kanisa. Wakati mwingine tuko kipindi cha shukrani, au mtumishi anasema mwenyeko na neno la kusema, unanyosha mkono yako. Unasema niko na neno la kusema. Haleluya. Niko na neno la kusema. Ni nini? Kanisa lote linakusikiliza. Unashitaki ule ndugu katikati ya nini? Ya kanisa. Kama hakuwasikia ninyi wawili, ulishakamwendea na mara ya kwanza, leta habari kwa nini? Kwa kanisa. Je, ile kitu inatendekaka leo? Kwa nini sasa? Na Ibilisi anaangaliaka sana watu wanaomwabudu Mungu kama wanamheshimu katika maneno yake. Na akigundua mumeacha moja ya neno la Mungu, naye pale ndio anaikala. Sema bo, hii yenyewe wanaacha na mie nitakamata hii. Na ndio maana uovu inaweza zuka katika kanisa na inachafua kundi mzima. Ndio maana ukisikia mafundisho ya mitume utasikia wanasema na muti ya uovu isiote katikati yenu, ya kutosha matunda machungu isisikike katikati yenu. Manake tusipofuata maneno ya Mungu gisi ilivyo, kundi la Mungu au kanisa linaweza poteza sura ya kanisa. Na matabirio Yesu aliyosema juu ya kanisa akasema litakuwa chumvi ya dunia, linaweza poteza ile chumvi. Alisema litakuwa nuru, linaweza poteza ile nuru, na watu wa kuongezeka ndani ya kanisa watakosekana, sababu kanisa limeshindwa kukesha. Haleluya. Ambia mwenyeko pembeni yako, inakupasa kukesha. Na sasa watu wamelumia ndani ya mioyo kwa maneno yenye haikufuatiwa huko suivi na maandiko matakatifu. Manake mtu anaamua kujilumiza, anakwazika, akumbe angefanya hatua ya maandiko matakatifu angejua nini itatokea nyuma ya kufanya hatua. Haleluya. Yesu Kristo alipofundisha wanafunzi wake, sababu siku zilizopita tulimuona kwamba yeye ni mwalimu mwema kwa sababu yeye haogopake cheo cha mtu, haogopake sura ya mtu, na kwa sababu ya ile anaitwa mwalimu mwema. Alipowafundisha wanafunzi akawaambia, msiwaogope watu. Katika kanisa tukiishi na tuko na uoga ya watu, ni mwanzo ya anguko letu. Haleluya. Ambia mwenyeko pembeni yako, ndugu, usiniogope. Usiniogope ndugu. Kama nitaishi na ninaogopa mtu fulani, ni mwanzo ya kukomalisha maovu katikati yetu. Ambia mwenyeko pembeni yako tena, usinitishe sasa. Kanisani hatuishi kwa kutishana, hapana. Nikikuona katika kosa unanitisha, ninashindwa kukukaribia, ila haiko kanisa tena. Lazima kanisani nikuone kama ndugu, na wewe nione kama nani? Kama ndugu. Kusudi tukamate mamlaka kwa kila inayoitwa nini? Kosa. Maandiko nasema kanisa litanyakuliwa ni watu waliosafisha mavazi yao kila siku, hawakuonekana na nini? Na uchafu. Kwa hiyo hatuishi kutishana au kuogopeshana, lazima kosa lihamakiwe kabisa. Haleluya. Umemwendea mara ya kwanza, hakuna shanjima. Kamata ndugu mwingine muende naye pamoja, hakuna mabadiliko. Usifanye mzaha. Kuya kuibada sawa na hii. Shimama katika mkutano na kusema niko na neno la kusema. Hapa kuna ndugu mmoja nilimwendea siku fulani, hakukuwa mabadiliko. Na siku ile tulienda tena na mzee fulani au na mama fulani, lakini alibakia yule yule. Kwa leo nimeona ni vema kanisa tuishi na huyu mtu na tulishamjua gisi iko. Lazima ile maandiko ivale mwili katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama hatutatamani maandiko matakatifu kuvaa mwili katikati yetu, tutakomalisha uovu katikati yetu. Na kama uovu itakuwa katikati yetu, Tujue mzuri kwamba hatumwabudu tena Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Pale ibada zetu zote tunaziendeshea kwa yule muovu, kwa sababu baba ya waovu na waongo wote ni nani? Kama tutakomalisha uovu katikati yetu, hatumwabudu Mungu. Ndio maana maandiko nasema watakao muabudu wamwabudu katika roho na nini? Roho ni kukua mtu ule wa roho, maanake mtu wa roho anaishi kabisa, iko na uzima. Kweli ni neno la nani? La Mungu. Lazima tutumie neno la Mungu kwa kumwabudu na kwa kumheshimu, tutumie neno lake. Kama hatutatumia neno la Mungu kwa kumheshimu, tunapoteza bure. Tuendelee na ile maandiko.
Na kama akikataa kusikia kanisa vile vile, awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza kodi.
Katika ile andiko tunakutana maneno mawili makubwa makubwa. Neno la kwanza, kama atakusikia atakuwa ameitwa nani? Ndugu. Kama hatakusikia, umuidentifie kama mmoja wa watu wa mataifa na watoza kodi. Lazima katika kusanyiko la Bwana tujue ni nani aliye ndugu na nani haiko ndugu. Haleluya. Ile ni mamlaka Bwana Yesu ameipatia nini? Kanisa. Na ndio maana lazima tukusanyike na tulishajua huyu ni ndugu, huyu ni mtoza kodi kabisa, japokuwa tunakusanyikaka naye lakini ni mpagani. Katika Kiswahili kingine ingesema umuhesabie kama mpagani. Tusome ile Kiswahili ya siku hizi 18, tusomee verse yake ya 17.
17 inasema, na kama akikataa kuwasikia watu wale, upeleke habari zake kwa kanisa.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio nasema mzuri. Kama akikataa kuwasikia watu wale, manake wale ambao ulikamata pamoja na wewe, akikataa kuwasikia, peleka habari ile kwa kanisa. Haleluya. Hii maneno hakuna kanisa yenyewe na pratika ile maneno kwa zile zenyewe zinajiita makanisa, lakini lazima hii amri tuitii katika kanisa la Bwana.
Amen.
Na ni kwa namna hii mtu ambaye anajiita kwamba ni ndugu muamini hana ruhusa ya kwenda gisi anataka. Hapana. Ndiyo maana kanisa lazima tukue na imani moja, tukue na ubatizo moja, tukue na tumaini moja, tukue na baba moja. Kama hatutafungana katika yale yanayofunga kanisa, pale tutakuwa hatujakuwa ndugu. Na ndiyo maana lazima ndani ya kanisa tujue nani ni ndugu na nani haiko ndugu. Ndiyo maana kanisa imepewa mamlaka ya kuweza kutafuta katikati ya kundi nani ni ndugu na nani haiko ndugu. Haleluya. Liza mwenye pembeni yako, je, uko ndugu? Kanisa ni jamaa. Kama jamaa kila mtu atakuwa anafanya yenye yeye anataka, ile jamaa inakuwa kuma risk mingi sana. Na ile jamaa inakuwa itatumikaka kuma probleme mingi sana. Lakini jamaa yenye itaendeleaka vizuri sana, lazima tujue kazi ya mtoto wa kwanza anafanyaka nini, tujue kazi ya mtoto wa pili anafanyaka nini, na ule mdogo naye kazi yake ni nini. Na ikiwezekana tujue leo alishinda wapi, kesho ataenda wapi, na siku hizi anafanya nini. Kanisani kwa nini kila mtu afanye yake maneno ambayo haupendi hata ndugu mwingine ajue yenyewe unafanyaka? Na mtu akitaka mfuatilia anasema mshakuwa naingilia maisha ya watu. Hakuna cha maisha ya watu hapa. Hapa tuko katika maisha ya Ukristo. Haleluya. Lazima kila kitu tufuatilie. Na kama kutaonekana sasa nyuma ya kukufuatilia mnamna zote hakuna mabadiliko au tu ulishakuwa hivi hivi, basi tukuhesabie wewe huko tu mpagani. Na kama uko mpagani katikati yetu, ni kusema kazi za watu wa Mungu hautafanya kwazo. Tumalizie ndani ya hii Swahili.
Naye akikataa kusikia kanisa vile vile, Umuhesabu kama mupagani na mutenda maovu sawa walipisaji wa kodi.
Kama atakataa kusikia vile kanisa, umhesabu kama mpagani na watenda maovu na walipishaji wa kodi, wale wenye viko mbali na kanisa. Hivi ndio tutakukalifia, tunajua huyu yuko katikati yetu, lakini ni nani? Ni mpagani. Yeye haende yake kwa maneno ya watu ya Mungu. Hata tupange hivi mushirika ya watu wa Mungu, yeye hafake ile. Tulimuona katika tabia fulani isiyostahili watu wa Mungu, tulimkataza lakini haitiki. Tulishaka muendea tena siku fulani na mwingine ndugu, tulimkataza ile ile kitu, haitike. Leo tunaleta hii tatizo mbele yenu kanisa, huyu mtu vraiment sie tumeshindwa kumsaidia. Kanisa itatoa uamuzi, nasema huyu mtu tutaikala naye, tutamsaidia. Akikatala vile vile maonyo ya kanisa, basi siku ijao tutatangaza kwenye mkutano, tunasema basi huyu ndugu mwenyewe alisemaka tusaidie, na si ile siku tulikalaka naye haikuwezekanaka. Hivi mkimuona tu katikati yetu, mkwe na mkonde gisi tu mnaweza konde wapagani wengine kule kunjia. Basi haleluya. Kanisa lina mamlaka na lazima mamlaka ya kanisa itumike. Kama kanisa halitatumikisha mamlaka yake, ni mwanzo ya kukomalisha uovu ndani ya kanisa. Na hatutakuwa tuko natafuta uso wa Mungu, tutakuwa tuko natafuta maneno mengine. Tusome ndani ya kitabu ya Wakorintho wa kwanza, tuone Mtume Paulo anasema na watu wa Korintho kiasi gani, akifuatilia maneno ya mamlaka ya kanisa. Na lazima wewe uliyemwamini upate kuelewa kabisa mamlaka gani kanisa amepewa. Kanisa ana mamlaka na mamlaka yake hakuiundaunda. Mwenye kanisa amelipatia mamlaka juu ya wandugu walio ndani ya kanisa. Mungu atatusaidia kila somo tukilipitia, tukiona mwingine katikati yetu iko nyuma ya lile somo, yeye haenende sawa sawa na lile somo, lazima wandugu wengine wamwendee. Neno la Mungu lilituambia hivi, kwa nini wewe hauko nafanya gisi neno lilituambia? Haleluya. Si neno lilituambia sisi sote tushaliitika, lakini tunawazaka kama na wewe uko ndugu, kwa nini wewe haukufanya gisi neno lilisema? Unamwendea, unafanya naye uchunguzi wa maandiko, na anaweza kukufasiria sababu zake, unazichunguza kimaandiko. Siku nyingine tena unafanya naye meditation, na watu wengine wanaweza kumwendea, kwa nini wewe unajiita ndugu wakati tunafanyaka hivi kwa ajili ya Mungu au ufake hivi? Kwa nini? Lengo kanisa likuwe na nia ngapi? Moja. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa kwanza na kushuka. Wewe mwenyewe unaandika, utaandika verse ya kwanza mpaka ile ya 8, lakini hatutafika kule kote kwa ajili ya kukomboa muda. Karibu kwa usomi.
Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari ya kwanza.
Ndio.
Kama mtu wa kwenu akiwa na neno juu ya mwenzake, asubutu kumshitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu?
Ile ni ulizo katika kanisa la Korinto na ni ulizo kwetu leo. Kama mtu mmoja kwenu ana mzozo na mwenzake, namna gani amesubutu kumshitaki mbele ya watu wasiomjua Mungu? Na kwa nini hakuweza kumshitaki kwenye watu wa Mungu? Katika Swahili ya siku hizi tasema nini?
Wakati mtu mmoja kati yenu anapokuwa na ugomvi na ndugu mwenzake mwamini, atasubutu namna gani kwenda kumshitaki mbele ya waamuzi wa pagani pahali pa kumshitaki mbele ya watu wa Mungu?
Haleluya. Katika neno hili tunaona mamlaka ya kanisa iko juu.
Katika maneno ya kutatua mashida na matatizo mbalimbali, mamlaka ya kanisa iko juu kuliko ya wale wapagani. Paulo anauliza, iko naanja namna gani wakati kuna ugomvi katikati yenu, ninyi watu wa Mungu mnashindwa kutatua ile ugomvi na hamna hata hamu ya kwenda ishtaki mbele ya watu wa Mungu, lakini mnakimbilia mara moja wale wapagani wasiomjua Mungu. Iko naanja namna gani? Ile iko ulizo. Na Paulo anakosa kama kanisa la Korinto limefikia wapi kiwango kwamba mzozo iko kati yao, hawana muda ya kwenda shtaki kwa waamini, lakini wanakimbilia wapagani wasiomwamini Mungu. Alafu naomba ulizo ndani ya Paulo, ilianza namna gani? Twende na usomo.
Hamjui kwamba watu wa Mungu ndio watakaohukumu dunia? Na kama ikiwapasha kuhukumu dunia, hamuwezi hata kuhukumu mambo ya bure bure?
Haleluya. Hamjui kwamba watu wa Mungu wamepewa mamlaka ya kuhukumu dunia? Kama mumepewa mamlaka ya kuhukumu dunia, yale madogo madogo kati yenu kwa nini inawakosesha salama? Katika Kiswahili hiki kinasema, je, hamjui kwamba watu wa Mungu watauhukumu ulimwengu? Watahukumu ulimwengu? Ikiwa basi ulimwengu utahukumiwa nanyi, kwa nini hamstahili kuhukumu hata katika mambo haya madogo madogo? Ikiwa mmepewa ile jukumu ya kuhukumu dunia mzima, kwa nini hatuweze kuhukumu mambo madogo madogo yaliyo katikati yetu? Na watu wengi katika kundi wanajitaka na kusema, usinihukumu, hukumu ni ya Mungu. Tunapoishi wa ndugu, lazima tuhukumu mambo madogo madogo katikati yetu. Hukumu inayotajwa kwamba ni ya Mungu ni ile atakaposimama na kuamua, wewe unaenda katika jehanamu ya moto na huyu ni katika uzima wa milele. Ile ndio hukumu amepewa Mungu. Lakini mambo madogo madogo katikati yetu lazima tufanye nini? Tuhukumu. Ile ni mamlaka ya nini? Ya kanisa. Na hii hukumu ambayo tunapewa hapa si ruhusa ya kuteta mwingine au si ruhusa ya kusema sema mwingine kule pembeni. Hapana. Lazima kufuatilia kila neno na kuona suluhisho itapatikana kwa njia gani kusudi tuweze kuhukumu yale maneno madogo madogo, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuhukumu dunia mzima. Tuende na usomi.
Mstari ya 3.
Ndiyo.
Ninyi hamjui kwamba tutawahukumu wa malaika? Basi ninyi munaweza kuhukumu zaidi ya mambo ya maisha haya.
Hamjui kwamba hata na malaika tutawahukumu? Sasa ile ni kazi nyingine niko tena mnivo ya yulu sana, kwa sababu ile kazi nayo imepewa watakatifu kwa kuhukumu malaika. Na anasema kama tutahukumu mwile kiwango, sasa mambo madogo madogo je, itatushinda namna gani?
Mambo ya maisha.
Mambo ya maisha namna gani itatushinda? Si lazima tuitatue katikati yetu. Kwa nini ituletee fujo, itulamushie chuki, itulamushie kukatalana maneno ya maisha? Maandiko nakatala kwa sababu mamlaka waliopewa kanisa iko juu sana. Ndiyo.
Basi ikiwa muna magomvi juu ya mambo ya namna hii, kwa nini munayapeleka mbele ya waamuzi wasiokuwa na madaraka katika kanisa?
Mnapokuwa na mzozo namna huu kulinganisha na mamlaka mliopewa, kwa nini mnakimbilia watu wasio na madaraka katika kanisa? Watu wasiojulikana katika kanisa, kwa nini kuwakimbilia? Ndiyo, twende.
Ninasema hivi kwa kuwapatisha haya.
Ninasema hivi kwa kuwapatisha haya. Katika Kiswahili hiki mstari wa 5 nasema aibu kwenu.
Nanga ni kusema haya kabisa, mnapemua. Manake ni aibu kwa kanisa wakati tunaweza ishi tunashindwa kutatua mzozo kati yetu. Na Yesu ameleta njia nyepesi ya kutuwezesha kukutana na watu ambao tulitaka tuzungumze nao. Lazima tuwaendee na kuambia ili halifai, ili linafaa. Na kama watakataa, tuende na watu wengine. Na wakikataa na wale watu, tulete ripoti mbele ya kanisa. Kanisa lisikie ile maneno na litoe hukumu mara moja. Amen. Ile ni picha ya kanisa. Lazima mtu asijikutane iko yeye peke ndani ya kanisa. Mtu asijikutane kwa maneno yako unajitegemea wewe mwenyewe. Hapana. Kanisa iko na lugha yenyewe inapaswa iseme. Kanisa iko na mwenendo yenyewe inapaswa itembelee. Kanisa iko na mwenendo moja. Mtu hawezi kuwa na picha yake ndani ya kanisa yeye peke. Hapana. Lakini yote hii ifanyike kwa uzuri na utaratibu. Mwendee mtu, mshaurie mara ya kwanza na ya pili. Saa zingine ya kwanza atageuka. Yesu akatuambia kama anageuka, umepata ndugu, furahi mara moja. Ni maneno haya mawili ambayo tulitaka tuone mamlaka aliyopea kanisa. Mwenye kanisa akalipa kanisa mamlaka na akaonesha nguvu ya ulinzi yenye iko kwa kanisa. Ile nilitaka tuyasome kama vile ingilio. Leo tutasoma neno ndogo tu kwa yale ambayo tungeliyasoma kwa leo. Siku ambazo zimepita tumejifunza juu ya nafasi za pekee za Yesu Kristo ndani ya kanisa na kazi zake za pekee ndani ya kanisa, na tumegundua kwamba zile nafasi zake hawezi kuzipatia mtu yeyote. Tumeona maneno yake ya pekee ambayo mwanadamu mwingine yeyote leo hawezi kuyasema. Leo mwanadamu hana uwezo wa kutoa uzima wake kwa ajili ya kukomboa kanisa, maana kumefanyika toleo moja tu, na ile toleo imetosha kwa kulikomboa kanisa. Na kwa sababu ya ile limeitwa kanisa la nani? La Yesu Kristo. Leo tutaingilia ingilio kidogo tu yenye nazungumzia nafasi ya watumishi wa Kristo katika kanisa lake. Sasa nafasi ya watumishi wa Kristo katika kanisa lake. Tumejifunza kwamba Yesu Kristo ni kiongozi wa kanisa lake duniani kote. Na kwa kuwa yeye ni kiongozi wa kanisa lake duniani kote, amejitengenezea sasa watumishi wanaotumika pamoja naye kwa malengo mbalimbali. Amewaweka watumishi kusudi sasa waweze kumtumikia. Na ili somo au hii kipengele tutakiona vile vile kwa nafasi kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kujua ile nafasi ya watumishi na kazi zao. Nafasi ya watumishi katika kanisa na kazi yao ndani ya kanisa. Kwa sababu Kristo naye iko na nafasi ndani ya kanisa na iko na kazi ndani ya kanisa. Na watumishi wake vile vile wako na nafasi ndani ya kanisa na kazi zao ndani ya kanisa. Lazima ndani ya hili somo tuone ile. Na kipengele cha pili ni alama karibu 6 zinazoonesha huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Haleluya. Alafu kwa leo yote ile hatutaimaliza, lakini tutasoma tu kwa sehemu yale ambayo tunatakiwa kuyasoma kusudi tuweze kuelewa. Tumefahamishana kwa muda wa kutosha kwamba kanisa ni la Kristo na ni yeye mwenyewe ndiye kiongozi wa lile kanisa, na amekuja ulimwenguni kwa kutafuta na kuokoa watu waliopotea kusudi waingie katika kanisa, na akiisha wafikisha katika kanisa amerudi mbinguni kuandalia lile kanisa makao kwa siku zisizojulikana na saa isiyojulikana. Atarudia tena Ukikamata lile kanisa. Haleluya. Na kwa ile muda sasa ameacha watumishi wake katika kanisa lake, kusudi wale watumishi sasa washughulikie lile kanisa, na wao wenyewe wakiwa katika lile kanisa washughulikie nafsi zao na washughulikie zile nafsi vile vile. Ndivyo inavyoandikwa katika Matendo ya Mitume sura 20 na mstari wa 28. Mchunge nafsi zenu na mchunge lile kundi la Bwana. Manake watumishi nao wajichunge na wachunge kundi la nani? La Bwana. Kama watumishi wasipochunga, kuna uwezekano nao wasipate ruhusa ya kuingia wapi? Mbinguni. Lakini hiyo sio matazamio yetu. Na mwanzo ya watumishi wa Kristo, mwanzo yao aliwafanya kuwa wanafunzi wake. Tuanje soma ndani ya kitabu cha Isaya, kwa sababu neno wanafunzi halianje leo au halisikike leo tu. Wanafunzi katika kitabu cha Isaya sura yake ya 8, alafu tasoma mstari wake wa 16. Na mimi nitatumia Biblia yangu hapa kama Kiswahili kitaweza kutusaidia. Ndugu Grace, anza tusomea kwanza ndani ya Isaya sura 8 na mstari wake wa 16.
Isaya sura 8 mstari ya 16. Funga ule ushuhuda, tia muhuri juu ya sheria katikati ya wanafunzi wangu.
Haleluya. Neno linasema nini? Funga nini? Ushuhuda.
Tia muhuri juu ya sheria
Tia muhuri juu ya sheria
katikati ya wanafunzi wangu.
katikati ya wanafunzi wangu. Manake wanafunzi ni watu gani? Wanafunzi ni watu ambao wangengojea ushuhuda fulani kusudi wakishuhudia kitu wakuwe na hakika ya kile ambacho wanakishuhudia. Na wanafunzi ni watu ambao walitakiwa kufundishwa sheria, na wakishaijua sheria wao wenyewe watie muhuri juu ya ile sheria. Haleluya. Manake wanafunzi wanapaswa jipa muda ya kusikiliza sheria kusudi waweze kutia juu ya sheria nini? Muhuri. Manake wakubali na kusema ile ambayo imesemwa na sheria ni amina au ni hakika. Kwa hiyo mwanafunzi ni mtu ambao ametakiwa kupata muda ya kujifunza, na mbele Kristo apate mitume ilibidi apate muda ya kuwafunza kwanza. Haleluya. Awashuhudie maneno ya mbinguni, awafundishe sheria, na ndio maana akawaelekeza kabisa katika Torati yote, akawafundisha vipengele vyote katika Torati. Musa alisema hivi, alisema hivi, lakini mimi ninasema hivi. Manake aliwapa sheria na wao wenyewe wakakubali ile sheria. Hivi mwanafunzi ni mtu ambaye kwanza angejisikia yeye ni mwanafunzi, na ni mtu ambaye iko najifunza kuhusu maneno ya ufalme wa Mungu. Kwa kujifunza ile lazima upate muda. Kama vile tunavyo wanafunzi leo duniani wanajifunza juu ya kulima shamba. Mtu anaamka asubuhi anaenda kwa masomo, wanaenda mfundisha jinsi ya kulima shamba, jinsi ya kupanda mgomba. Anajitia kabisa, ijapokuwa watu wengine wanapandaka migomba bila kujifunza, lakini naye amechagua ajifunze kupanda mgomba. Na wanamfundisha kwa muda ukishatosha, wanamwandikia karatasi ya kuhakikisha kwamba hakika huyu amemaliza muda ya wanafunzi. Manake anaweza fanya kitu kutokana na yale ambayo amejifanya nini? Amejifunza. Kristo ili apate mitume lazima wapite katika hatua ya wanafunzi, wajifunze maneno kuhusu ufalme wa Mungu. Kesho kesho kutwa nao watafundisha kuhusu ufalme wa nini? Mungu. Aha, ile seze inaisha. Asante. Swahili ile inagonga vizuri. Asante sana kabisa. Inasema gisi nilikuwa natafuta iseme.
Na kitu kingine ambacho tutajua, ilikuwa ni zoezi ya Mungu tangu zamani. Watu ambao alitaka wamtumikie, alikuwa anapenda kwanza awapitishe kwenye mafunzo, awafundishe yenye inampendezaka yeye, na wakishaweza ile yenye inapendezaka Mungu, Mungu alikuwa anapenda aone wametimiza kile walichojifunza. Hivi kama Mungu leo anatufunza, ni kusudi kesho atuone tunatia kwa matendo kile tulichojifunza leo. Haleluya. Na njoo Yakobo analeta shauri, anasema tusikuwe wasikiaji tu bila watenda wa nini? Ambia mwenyeko pembeni yako, unajifunza leo kusudi kesho uweke kwa matendo unachojifunza. Na kwenye shule ya dunia, kama mtu atajifunza mwaka inaisha, wanatiaka alama za kuonesha kama uliweza au ulishindwa. Na kama mtu hatakuwa makini, utamaliza zile siku zote za mwaka na uko nalamukia, lakini siku ya kuweka alama, alama zako zitatangaza kwamba haustahili kutoka mwile nafasi yenye uko ndani kwenda mya mbele, inaomba ubakie pale. Ulikuwa nalamkia sawa na wengine, maji ya asubuhi ulikuwa nakoka sawa na wengine, ulisikia njala sawa na wengine, fimbo za kwenye shule ulipata kama wengine, lakini mwisho wa mwaka alama zako zinaonyesha kwamba akili iko chini sana. Si ni magumu? Na kila mara shuleni kunaonekanaka sehemu kubwa kubwa mbili, wanaoweza na wanaoshindwa. Ole kwa mtu ambaye atalamkia kwenye shule siku zote, lakini siku ya kuweka alama anasema huyu mwanafunzi tusijisumbue, arudilie ile ile nafasi, asiende. Na pesa bure, na uniforme ambayo ulikuwa unaikalia inatoboka bure, unarudilia tena. Na tunapojifunza neno la Mungu tunangojelewa sana kwa matokeo mazuri, au tumeweza au tumeshindwa. Je, uko na shika unayofundishwa kweli? Kama umeyashika, Mungu anataka aone kwa matendo. Na ndio maana lazima tupate majaribu. Na maandiko nasema hata tujaribu zaidi ya imani yetu. Mwanafunzi habampati yake examen yenye haya jifunzaka. Omweke ulishaka sahau yenye balikufundishaka. Lakini lazima wakupime kwa yale ambayo walishaka kufundisha. Kama leo Bwana ametufunza kuhusu kuendea wanaotukosea, alafu anakuuliza kama mtu akikukosea ni njia gani ya kupitia kusudi ijapokuwa kuna kosa lakini tena mtaitana ndugu. Sile ni ulizo. Mwenye amejifunza kwa lile somo si lazima ajibu. Mtu alishakukosea na ile kosa ilishasababisha uadui, undugu haiko. Unaweza fanya nini kusudi tena undugu ikue? Ile question bure tukipozea hapa watu tu mara mwana kutonekana wanaweza na wanashindwa. Na wengine watakosa kama tu kweli tulishaka soma ile au hapana. Ile tu. Na kwenye shule ni hivi. Tusome ndani ya kitabu ya Mambo ya Nyakati, Mambo ya Siku ya Kwanza, sura 25. Mwenye kuandika angeanza hata verse ya kwanza mpaka 31. Lakini kwa usomi tutaanza kwa verse ya 7, tunaangalia pale tutaishia kwenye maandiko gani. Ni zoezi ya Mungu kupata watu awafundishe kufanya mapenzi yake, na akishamaliza kuwafundisha anatazamia kuona wametimiza ile mapenzi. Ni zoezi yake kabisa. Tusome ile Mambo ya Siku ya Pili, Mambo ya Siku ya Kwanza, samahani, sura 25, tusomee mstari ya 7.
Mambo ya Siku ya Kwanza sura ya 25 mstari ya 7.
Ndiyo.
Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa katika kuimba kwa Bwana Hata wote waliokuwa mafundi walikuwa 288.
Hapa ilikuwa ni matengenezo ya hekalu nyuma ya Israeli kutoka katika usambazo wa Babeli. Alafu walipotoka kule katika usambazo, kila kitu kuhusu Mungu kilikuwa kimeharibika. Na wakafundishwa tena mara ingine namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kumwimbia, namna ya kumsifu. Na maandiko nasema wale waliopatiliwa nafasi ya kufundishwa nyimbo walikuwa watu 280. Manake 280 personnes wale wakafundishwa namna ya kumwimbia Mungu. Na walipofundishwa namna ya kumwimbia Mungu, tuone sasa kunaendelea nini.
Wakatupa kura kwa ulinzi wao wote sawasawa, walio wadogo kama wao kama walio wakubwa, mwalimu kama mwanafunzi.
Ndiyo. Walipomaliza kuwafundisha wakatupa kura. Lengo la kura ilikuwa ni kuangalia, ijapokuwa wote wamefundishwa, sasa ni nani kati yao anaweza kufanya huduma mbele za Mungu ambayo itakubalika mbele za Mungu au itampendeza Mungu. Sasa kusudi wapate sehemu ya watu watakaofanya kitu cha kumpendeza Mungu, ikaomba sasa watupe kura. Na ile kura ilitupwa juu ya walimu na wanafunzi vile vile, kusudi kati ya wanafunzi na walimu kupatikane watu watakaopita mbele za Mungu sasa wafanye huduma ya kumwimbia na kumsifu. Haleluya. Manake kila siku Mungu anapenda kitu chake kifanyike kwa uzuri na utaratibu pamoja na utakatifu. Na watu watakaomwimbia, ijapokuwa walikuwa 280 ni wengi sana, lakini hakusema kwa sababu mmefundishwa ninyi nyote muimbe. Hapana. Iliomba tena kura itupwe yule wa walimu na wanafunzi. Katikati ya wanafunzi kutoke watu watakao mpendeza Mungu na katikati ya walimu, alafu kura. Na kura ilitumiwa kwa kutamani sana kushikwe upendeleo ndani ya kitu uchaguzi, kukue tu mapenzi ya Mungu ndio ifanyike pale. Hata ukiona wakati wa mitume walipofanya uchaguzi juu ya yule atakayegomboa nani, Yuda, hawakufanya kwa hiari yao wenyewe. Wao walianja chagua, wakapata watu wawili, lakini wakaachia na Bwana nafasi ajichagulie mtu katikati ya wale watu ngapi? Mbili. Manake Mungu kila siku anapotufundisha, lengo lake ni kwamba tunapofundishwa atupate watu wawili au watatu atakaoweka tena pembeni kusudi wamtumikie yeye. Haleluya. Hivi ndio Mungu anatumikaka. Anatumika katikati yetu, anatufundisha usiku na mchana. Makusudi ni kwamba apate tena katikati yetu watu atakaowatumia kwa utukufu wake. Amen. Mbia mwenyeko pembeni yako, kuwa mwaminifu kwa Bwana, atakutumia kwa wakati unaofaa. Na Bwana atakutumia na ameona kabisa ndani yako kitu cha kimungu, na utakaposimama hautampatisha haya tena. Haleluya. Hivi Mungu ni tabia yake kabisa kuchagua watu, na anachaguaka watu zaidi akishamaliza kwanza kuwafundisha, wakishashika kile ambacho aliwafundisha, anachagua kati yao. Na ndivyo Kristo alivyofanya sasa wakati alipokuwa hapa. Hapa tuko na fuatilia tu nukta ya kusema nafasi ya watumishi wa Kristo na kazi yao ndani ya kanisa. Nafasi ya kwanza inaomba kwanza wakuwe wanafunzi, manake wajifunze kitu cha kimungu, kusudi sasa kama watamtumikia wafanye kile ambacho Mungu amemaliza kuwafundisha. Wasitumike tu kwa kusema na mimi namtumikia Bwana. Hapana. Sawa, leo katika madhehebu ukifika kuko mazawadi kubwa mbili mbili zenyewe wanashusha na wanazidharau sana kabisa. Madhehebu mingi sana. Madhehebu leo ukisikia mtu aseme ni mzee wa kanisa, manake ule ni mtu wa kule nyuma, hata wake na kama programu ya kanisa iko inaenda namna gani. Ndani ya kanisa la Kristo, mzee wa kanisa ni muongozi.
Haleluya. Yengine zawadi kule kumadhehebu ambayo inadharauliwa ni ya mwinjilisti. Ukisikia sema hapa njo ba evangelist, ni watu moya hivi tu. Manake ni watu moya hivi tu. Na sasa unabakutanaka mtu balimuita leo ni muevangelist, kesho atatokeka tena mwele nafasi ya muevangelist, wanampa tena ingine jina, anakuwa pastor. Kanisa ikwake hivi. Mtu walisema leo ni mzee wa kanisa, kesho wakipenda wanashanja seme ashatoka mzee ashakuwa evangelist, na kesho atatoka na muevangeliste amekuwa pasteur responsable ou bien assistant, hivi hivi tu kidogo na kidogo aseme basi bashatafuta ba evangeliste wote wanaenda soma theology, mpaka tu cheo itaishaka, ya mzee inaisha, ya evangeliste inaisha, mpaka anakuwa na mamlaka call pastoral basi. Lakini katika kanisa la Kristo haiko hivi. Kristo ni mchungaji mwema, anachunga kondoo zake, anazilisha, anazielekeza mpaka apate watu wazima ndani ya kundi. Na ile ndio sehemu ya kwanza ya watumishi wa Mungu katika kanisa la nani? La Kristo. Lazima wapate muda ya mafundisho, ya kufunzwa neno la Mungu, na wakishapata ile mafundisho, alafu wanaweza pata ile neema ya kufanyiwa kura na kuangalia nani atafanya nini kwa ajili ya nini. Tuanje soma ndani ya kitabu na kusa tusome ya wapi? Tuanje soma Luka kwanza. Luka sura 6 mstari ya 12 na 13. Na ndani ya Kiswahili cha Kongo tutatufungulia vile vile Marko sura 3 mstari wa 13 mpaka 14. Ndio Grace anja tusomee kwanza. Luka.
Luka sura 6:12.
Ndiyo.
Ilikuwa katika siku zile alikwenda juu ya kilima kuomba. Akashinda usiku kucha akiomba Mungu.
Ndiyo.
Ulipokuwa mchana akaita wanafunzi wake, akachagua 12 katikati yao, aliwapa jina la mitume.
Alienda kumlima sababu muda ule wanafunzi wake walikuwa wamezidi kabisa, wameongezeka. Ukiona kule Mathayo sura 5 wanafunzi walikuwa ni wadogo pale kabisa. Na kuendelea katika habari njema zile za wakina Mathayo, Marko, Luka zinaendelea, zinaonesha hesabu ya wanafunzi inaendelea kuongezeka. Na hapa katika Luka sasa walikuwa wanaendelea tu kuzidi siku kwa siku. Na alafu siku moja akaenda kwenye mlima wa maombi usiku mzima akiomba Mungu. Andiko nasema kulipokucha akashuka, akakuja, akachagua kati ya wale wanafunzi wote 12 na akawaita hawa ni mitume. Haleluya. Akawaita hawa ni mitume. Angalia sasa pale namna Kristo anavyotumika. Ameshinda na watu akiwafundisha, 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 na amejua pahali ambako watu wamefikia. Anachagua kati yao 12 ambao anaweza kuwatuma, akawapa jina mitume. Na leo tunaweza kujifunza kidogo kuhusu mtume ni nani sasa ndani ya kanisa, kwa sababu tuliona utume wa Kristo. Kwanza, yeye ni mtume kwa nafasi ya kwanza kabisa ndani ya kanisa lake mzima, yeye anaitwa mtume na pembeni yake hakuna mwingine. Hapana, yeye ni mtume peke yake, maana yeye ndiye alileta imani duniani pahali ambako hakuna imani, na akatangaza kwamba yeye ni nuru, na sisi sote duniani tulikuwa tunaisha katika giza wakati ule, lakini sasa yeye alikuwa kutuangazia, na katika kutuangazia akatupa imani ya kweli, na ile imani ya kweli akawapa wale 12, na walipoipokea akapata uhakika ya kuwatuma. Manake Kristo hakutuma wale 12 kama bado hawajapokea nao nini? Imani. Kwanza walikuwa wanafunzi wamejifunza, wamefika hatua ya kupokea imani, Alafu akawatuma. Ulikuwa umemaliza ile andiko? Umemaliza 13. Asante. Mitume walipata imani, si kwamba walitumiwa tu kusema na nyie muende. Hapana. Soma ndani ya Yohane sura 17. Yesu Kristo anashuhudia jinsi gani sasa mitume walipokea imani. Manake muda wote alishinda nao, hakushinda nao bure. Aliwashawishi mpaka wapokee imani, na walipoipokea alafu akakuwa na uhakika ya kuwatuma. Manake hakuwatuma bure. Ndani ya kitabu njo kinatuonesha namna gani mitume waliambiwa imani na wakaipokea. Yohane sura 17 mstari wa 8.
Yohane 17 mstari ya 8.
Ndiyo.
Kwa sababu maneno ulionipa nimewapa wao, nao waliyapokea wakajua kweli ya kama nilitoka kwako, wakaamini ndiwe uliyenituma.
Maneno ulionipa nimewapa, nao wameikubali. Kiwango walishatambua kwamba hakika sikuja kwa neno langu mwenyewe, walishatambua kwamba wewe ndio ulinituma, na kwa ile wameitika. Manake Yesu Kristo anashuhudia imani ya mitume. Hakuwafanya kuwa mitume bure, aliwashuhudia kuwa mitume kwa sababu kuna muda aliwapa ujumbe, nao waliitika ule ujumbe, na hawakuitika kama ujumbe wa mtu tu, waliitika kwamba ni ujumbe wa nani? Wa Mungu. Katika Kiswahili hiki kinasema, mimi nimewapa ule ujumbe ulionipa, nao wameupokea, wanajua kwamba kweli nimetoka kwako, na wanaamini kwamba wewe ulinituma. Walishaamini ile, na pale njo mitume walikuwa wamefikia, walisadiki kabisa. Soma hii Yohane 16 tu, ona pale tunaendelea kukazia jinsi mitume nao waliamini. Yohane 16 mstari ya 29 na 30 katika Kiswahili cha Kongo.
Yohane 16:29.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakasema naye, basi sasa unasema waziwazi na husemi mfano.
Wanafunzi wake wakasema, hapa sasa umesema waziwazi na katika maneno yako hakuna maneno ya mifano. Ndiyo.
Sasa tunajua ya kwamba unajua maneno yote na huhitaji mtu akuulize. Kwa hii tunaamini ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Sasa tumejua kwamba unajua maneno ngapi yote, na hapa hakuna tena mtu atakayekuuliza uliza. Tumeamini sasa. Haleluya. Manake inaomba Mungu anatufikisha kwa ile hatua zaidi sana sisi watumishi tunapohubiri, tunaposimama kwa zamu ya kuhubiri, lazima tujue kwamba wale tunaowahubiri maneno yetu inaweza kuwazalia maulizo. Haleluya. Kila pahali utakapokwenda kuihubiri Injili, lazima ufahamu vizuri. Ukihubiri wale unaowahubiri, ile mahubiri itawazalia nini? Maulizo. Na katika hii andiko inaonyesha kwamba maulizo mengine walikuwa wakimuuliza Yesu, inaonekana kama hakukuwa anaifasiria wakati ule, lakini hapa sasa wanashuhudia, sasa umesema waziwazi, hakuna tena mifano hapa, tumeelewa sasa, na kwa hii saa tunaamini. Hakuna tena mtu atakuuliza uliza, tumesadiki, unajua yote. Haleluya. Paulo anasema kwa maneno yote watakaotuuliza kuhusu tumaini letu tuwajibu kwa nini? Kwa upole. Lazima tukue na ile uamuzi, watu tutakao wahubiri lazima wakuwe na nini? Na maulizo. Na wakituuliza lazima tufanye nini? Tuwajibie. Unaweza fanya kule tu individual na mtu uko na mhubiri, uko na mhubiri, uko nasema yenye wewe unajua. Na yeye vinamzalia nini? Maulizo.
Akikuuliza haiko sababu ya kumubishia na kusema ile maneno hata na mtoto mdogo anaisikiaka. Hauko naelewa namna gani? Wewe njoo unaelewa, me yeye hafanye nini? Leta jibu. Mitume mpaka wanafikia hatua ya kusema sasa umesema wazi, tumetambua kwamba maneno yote unaijua, hakuna tena mwenye atakuuliza hapa, sisi tumeelewa na kwa sasa tumeamini. Na ilikuwa jambo ya furaha kwa Bwana Yesu. Ukisoma verse ya kufuata, soma ile 31. Ilikuwa jambo ya furaha sana.
Yesu akajibu, munaamini sasa?
Mumeamini sasa? Kitu kizuri. Kama tutafundisha watu, si lengo ni kwamba waamini ile yenyewe tunawaambia. Sasa kwa nini wakikuuliza haupendi kujibu? Na au pengine unasema mimi sipendi maulizo ulizo, nikisema ni amina. Ha? Na Yesu mwenye kanisa walimuuliza. Haleluya. Na ujue kwamba unaweza leta maneno pahali pengine na maulizo wanakuuliza unajibia, na ile maulizo unaweza ifasiria, mwenyewe unafasiria haelewe. Lazima ukuwe na muda. Si unaona hapa wanasema sasa hapa ndio umesema sasa waziwazi. Hauseme tena kwa mifano, tumeelewa sasa. Ibwa tunaamini. Ukisoma mwii Jean chapitre 14 kwenye Toma iko nauliza, sema tuoneshe Baba. Nani ni Filipo? Tuoneshe Baba maana hatumjui. Yesu tena nana anashangaa. Hii muda yote tushakashinda na nyie. Hamuya juaka tu. Manake unaweza shinda na watu, wewe unafahamu kwamba viko wanaelewa, mekumbe na hawafanyi nini? Na wewe mwenyewe hauelewe, si naomba unajijua ke hauko unafanya nini? Hauko unaelewa. Kama hauelewe, kwa nini wakati tunaposema basi Mungu atubariki, na unaenda nuko napiga mikono, na unaenda. Wewe peke unajua kwamba haufanyi nini? Hauelewi. Wakati wangelisema basi Bwana atubariki, unasema unaikala unasema nitamuuliza tu. Na wewe mtumishi usiongeze explique pale maneno mingi mingi, ngoya maulizo leta majibu. Na yenyewe haujui umwambie na mimi sijui ile. Ndio maana wakati ya kuhubiri lazima tujue tuko na hubiri nini. Basi wewe mwenyewe ulihubiri tena, sasa kuuliza kwa ile ile yenyewe ulihubiri tena unasema haujui. Sasa ulihubiri nini? Ilikuwa ufunuo. Sasa Roho Mtakatifu hakufasiria ufunuo. Na ikuwe zoezi yetu, mwanafunzi a vrai disciple yeye haitikake matiere yote yenye mwalimu iko naleta. Haleluya. Mwanafunzi wa kweli anafika kaere nyingine, yeye anakuwa bloqué, anakia na kamuti, aseme mwalimu hapa hapa sione hapa. We mwalimu uko responsable wa ile dossier, au unazima uitike ke uliandikao mubaya. Haleluya. Wakati mwanafunzi anaweza kuonesha probleme ndani ya maandiko yako na unagundua nishaandika mbaya, kisha unampa fimbo useme habakorisha kimwalimu. Basi pale hauko na forme wanafunzi, huko kuvyengine. Na ule mwanafunzi akikuwa na akili anaweza acha na ile masomo anda tafuta ingine. Jo hapa sasa mitume wanafikia hatua ya kusema sasa hapa huko natumia mifano hivi, njoo ulistahili sasa ufanye nini? Kama wanafunzi walikuwa bloqué kwa mafundisho ya Yesu, sasa yako hapata kuwa bloqué. Unapenda tu unazunguruka hivi waseme amen. Unapenda uiname hivi amen. Si unaweza sema amen, wananyamaza. Hawaelewi. Me tujipe muda ujue kwamba ukimaliza kuhubiri au watu mbili au tatu watakuuliza, na ukuwe responsable ya ile maulizo. Sema ulitaka sema nini. Na Ile njoo iliacha mitume walipoleta utaratibu ndani ya kanisa, walisema mwenye kusimama kwa kufundisha watu asiwe muamini mpya, akuwe mwenye kujua kufanya nini? Kufundisha. Kusudi mafundisho isikuwe tu ya kusumbua kichwa ya wengine. Mafundisho inakuwa ya kuletea watu estoma. No. Fundisha mzuri, mtu aelewe, na mwenye hakuelewa jipe muda umujibie, na kama hauyafikia kiwango cha kuelewesha, enda tafuta tena uso wa Bwana. Sema mbona Mungu niko nafundisha tu gisi tu uliniambia, sasa haviko naelewa namna gani? Sile ilikuwa kilio cha Isaya, munabii Isaya. Sasa mbona tuko naambia watu hawasikie? Hata na wanafunzi ere wengine. Yesu alifundisha hawakusikia injili. Wanafunzi wakasema tuite moto ifate wachome chome, basi viko nakatala ujumbe namna gani? Maana tunaweza fundisha, sie tunajazwa, tunaelewa, huko nasema haleluya, watu wanashindwa tu ile haleluya yako ya ujazo. Hapo hawafanya nini? Jipe muda tena, enda tafuta tena Mungu, mwambie mbona niko nasema tu ile ile. Mungu atakuonesha njia nyingine ya kupitia mpaka milango ifanye nini? Ifunguke. Amen. Hivi lazima tufikie ile hatua, maana Yesu Kristo Bwana wa kanisa alifikisha wanafunzi wake pale. Lazima wafikie hatua ya kuelewa venye yuko anasema na wakaamini ile yenyewe amefanya nini, na wakamwapia wakasema hapa hatutakuuliza uliza tena, tumesikia. Ukimaliza kufundisha mtu yenyewe ni kweli na roho yake inaitika kwamba ni kweli, maulizo na kaukaka kukinywa, hata kuuliza tena. Haleluya. Ukiona Wafarisayo walikuwa na maulizo mingi, yengine ilikuwa napata majibu, yengine hapo peke wanakatala isipate majibu. Kwenye aliokoka alikuwa wa neema, meba mingi walishindwa ku injili ya Yesu. Okay. Wakati alipomaliza kuwapitisha ndani ya ile maneno yote na walipofikia pale, akawaambia sasa ndani ya Mathayo, tusome pale, tunasomaka kila siku. Tusome tena pale. Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka 20. Kuna neno lingine muhimu pale ambalo tutalitosha pale ndani ya yale maandiko. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20.
Mathayo 28:19.
Ndiyo.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
Twende.
mkiwafundisha kushika maneno yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Acha pale. Ndani ya ile passage tunapata maneno kubwa mbili ambayo wanapewa kama utumishi. Manake ni Kristo anawapa utumishi, na kwa ile namna hawaende na ujumbe wao wenyewe, wanaenda na ujumbe wa mwenye kanisa. Na neno la kwanza anawaambia muende sasa mudunia yote, munitoshee katikati ya mataifa watu, muwageuze wakuwe wanafunzi wangu mie. Haleluya. Sile ndio kazi ya kwanza. Na kwa nini aliwatuma? Ameshinda nao na wamejifunza kwake. Mtu wa dunia au mtu asiye wa Mungu anaweza namna gani kugeuzwa ageuke wa Mungu? Walikuwa wamejifunza hilo, na akawatuma sasa, muende katikati ya watu wa mataifa, mutoshe watu, muwafanye kuwa wanafunzi, mufanye kazi ya kumgeuza ule mtu kiwango akuwe nani? Mwanafunzi. Uliza mwenyeko pembeni yako, je, uko mwanafunzi wa Yesu? Manake mtu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hakufanywa. Manake kuna kazi fulani ambayo itakugeuza mpaka ndani yako ujikutane esprit ya wanafunzi imekuingia.
Na ndio maana tunaweza shiriki na watu wenye hawana ile esprit ya wanafunzi. Na mwenye hana esprit ya wanafunzi tutamjua kwa nini? Kwa matendo. Wazazi viko na wanafunzi kule kumanyumba, watoto yao. Mwenye hana ile esprit ya wanafunzi anajulikana. Mwenye hana esprit ya wanafunzi kusikia tu tone moya ya mbula kumanjanja. Semaka, oh, ni saa ngapi? Oh, mbula inanyesha. Wakati ingali yenye mtu anaweza traverser juu tu uende fika kwa masomo. Me tukisi moya imesema pale mbula inataka nyesha. Na njo furaha yake. Mwenye iko na esprit ya wanafunzi akisikia mbula nikuuliza, mama umu hamuna dekalo? Donge ye na mbula haimuzuizi. Iko nafikiria njo hakuna kitu ingine inaweza niwezesha hata mbula na iko nanyesha tu niende. Njo nafikiria dekalo au jacket yenye iko na chapeau, anaenda pale. Unaweza kumshawishi makai yako italoana, aseme hapana, juu niko na jacket. Anaenda. Ule kuna esprit ya wanafunzi. Mwenye hana esprit ya wanafunzi analamukaka, analamuka, anaangalia mafika, kuna fafa hivi, sema ha, ile mtu hizi acha ile pale, anaimiri achelewe na amekula. Lakini mwanafunzi haangali yake na mafika kama kuko aye, yeye anakuwaka kunyumba mena ashaona hivi pupitre yenyewe anaikalaka, nikimbie niende ikala pale. Donc yeye anaishiki munyumba niko na jiandaa, me akili yake yote deja niko tu kupupitre. Njo mwanafunzi huyo. Manake vrai mwanafunzi hazuili wake na kitu. Tena uliza mwenyeko pembeni yako, uko mwanafunzi? Eske mwanafunzi wa kutafuta certificat ya TEFOS, certificat, wanaweza muuliza kama kwa nini hakufika kwa masomo, kisha anasema alikuwa na uniform? Eske liko sababu yenye teza cha vrai disciple anakatala kwenda kwa masomo? Na ile siku utapata fimbo hata na ulivula. Eske kuvula ni mbaya? Me ulivula mwakati yenye habavula kema. Juu ule mwalimu mwenye anakupa fimbo juu ulivula, ni yeye ndio atakwambia aseme mkwe nafika kwa masomo na mko safi. Sasa wewe ukebana ya kusema useme si uliniambia tukwe nafika hapa na tuko safi, utapata fimbo. Nilikwambia niseme juu ya usafi mwache masomo. Na ile ndio sababu za watu. Unaona hata nikienda ku kanisa na sina manguo za kuvuliwa, tunaone mubaya. Ile ndio sababu ile. Hausome ndani ya kitabu ya Yakobo inasema na wenyewe wanaingiaka mkanisa na wanavala manguo za kupasuka viko ndani. Wengine walienda shiriki mafundisho na manguo za kupasuka. Wewe unashindwa kushiriki mafundisho juu ulipeleka manguo kwa mtu wa kushona. Na unawaza Mungu atakupa rezo. Gisi mwalimu mwenye anafundishaga kwamba tukwe nafika kwa masomo kila siku na tuko safi. Mimi usimuexplique keke juu ya usafi jana ukukue. Tu utapata fimbo. Ijapokuwa nulipratike kimoya cha yenyewe alikwambiaka. Mungu anatungoya muutiifu katika neno lote. Usikuwe na sababu ya kitu kingine zaidi sana ba mama. Explication sababu kutokufika ni kuvula na kufagia. Ile tu. Hakuna vingine. Na kusema na kupigia watoto. Ile tu. Avec raison Yesu alisema ole kwenye wataka viko na nyonyesha ile siku. Na viko na mamimba kwa sababu itawaka siku za hatari sana. Tena uliza mwenye pembeni yako, uko mwanafunzi wa namna gani? Yesu alisema kama hatutaelewa maneno ya dunia, tunawaza je kama tutaelewa vya mbinguni? Vitu vya duniani hapa, pima kubakia des jours na ufike kwa masomo. Kisha utakia sema nini? Sina pale mtu ananjaka ogopa. Sasa ai, nitaambia mwalimu niseme nini? Na sasa mko hata kulinye pale, wewe haupendaki hata kuona. Unapendaka utukue pale mulinye nuko na bichama nyuma ya kichwa mwingine. Sasa kwa nini kumwalimu Yesu tu unakuyaka We wote kabisa, na inakuwa kama manake. Na Yesu anasema tumeheshimu watu kuliko Mungu. Ile ni kweli. Mwalimu mlevi, mtu anabichama sana nyuma ya kichwa mwingine. Sasa sema yo toa mesie. Ha. Na kwanza tafuta maneno. Ona kwetu kulikuwa kilio mwalimu. Eski hata kilio ilikuwaka. Kwa Yesu ni kukuya tu kimya. Unaikala, hakuna mwenye atakuuliza. Na unajikuta huru. Hiyo sio wanafunzi. Lazima tupate muda na tujikute kwamba tuko occupé. Mtu anaweka kiko busy na bulletin kusudi basi andikae kule bulletin yako M. Na kila mtu anakimbiaka bulletin yake asione ko big rouge. Ukikutana ko tu M basi. Kwa masomo ya kimwili wanazimaka na mwingine. Desordre kisha pita, wewe usikuwe nafika hapa tena. Na Paulo aliambia wengine mwa Korinto, kama mtakuwa nakiafanya hapa mzaha mzaha, si mkwe na kulia mara moja kwenyu, viishie kule. Lazima tukue waaminifu na waangalifu. Hivi waende fanya watu kuwa wanafunzi, manake wajikutane wako busy na maneno ya ufalme wa mbinguni. Cho kazi ya kwanza ile yenyewe waliambia. Kisha shurti ya pili yenyewe waliwapatia, mubafundishe ile tu yenyewe niliwafundisha. Haleluya. Ile tu yenyewe niliwafundisha ndio yenyewe msiseme ingine, ile tu. Na kwa ajili ya ile juu msisemake yenu, nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Kwa nini? Kristo anapenda sana kanisa lake na hawezi kulipatia mtu mwingine aliongoze. Hapana. Malgré amewatuma, walishakiri imani, amewapa ujumbe, me kosei. Angalisho, musiseme vingine, ile tu yenye nilifanya nini. Na ni kwa sababu ya ile lazima tunapokiri kwamba tuko kanisa la Kristo, tufanye kontrole sana ndani ya kusanyiko, tusiingize kitu yenye ni yetu. Haleluya. Tusiingize kitu yetu, lazima yenye ni ya Mungu ndio tufanye. Na ile isikuwe ya kundi na wewe peke. Mukristo yako usifanye yako, fanya yote ya nani? Ya Mungu. Ile ndio shurti mbili kubwa kubwa yenyewe waliwapatia, waende fanya watu kuwa wanafunzi, kisha wawafundishe ile tu yenye mwalimu aliwafanya nini? Aliwaambia. Wasiseme maneno mengine, wasiseme mingi mingi, wasifasirie fasirie vitu vitu, waseme ile tu. Na faida ya kusema ile tu ambayo Kristo alikuambia, mtu anapokuuliza kuhusu ile tu yenye Kristo alisema, haukosake jibu. Ukifundisha ile yenye haukuambiwa na Kristo, na majibu ya maulizo hautaipata. Hautaipata. Lakini unaposema ile tu yenye Kristo alikuambia, unahubiri neno, unasema neno, mtu akiuliza ataulizia mneno na wewe utapata tu jibu mnini? Mneno. Basi. Na ni kwa sababu ya ile alisema, mutasema ile tu yenye niliwaambia, na kwa ajili ya ile na mie nitakuwa pamoja na nyie mpaka mwisho, sitawaacha. Na kisha akamwambia msiende sasa hata nimewatuma, mwanje ndango ya kwanza, mwanje pata nguvu, msiende nyie peke. Manake kazi ya utumishi haiko ya mtu gisi anataka. Na ile njoo angalisho yenyewe watumishi biko nayo usiku na nini na mchana. Angalia sasa jinsi walivyochunga zamu kwa ile kazi yenyewe walipewa wakati walipoambiwa wasifanye kila kitu mbali na yenyewe waliambiwa. Tusome ndani ya hii Wakorintho wa kwanza sura 4. Korintho wa kwanza sura 4 kuna maneno pale. Korintho wa kwanza sura 4 mstari wa 6. Ule mstari moja tu.
Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari ya 6.
Ndiyo.
Na maneno haya ndugu, nimefanya kuwa mfano wa mimi na wa Apolo kwa ajili yenu, Hata kwa mfano wetu mupate kujifundisha, musifikiri kuliko maneno yaliyoandikwa. Ili
Kiswahili kingine ya siku hizi wa 6.
Wandugu zangu, nimesema maneno haya nikitoa mfano wa Apolo na wangu mimi mwenyewe, kusudi ya kuwe fundisho kwenu. Nilitaka kwamba kufuatana na mfano huu mujifunze maana ya masemi haya, musipite pembeni ya maandiko.
Ndiyo.
Hata mtu mmoja kati yenu asijivunie mtu fulani na kudharau mwingine.
Musipite pembeni ya maandiko au ya yaliyoandikwa, na ile njo uamuzi yenyewe walienda nayo, na ile ilitokana na ile andiko ya 5, sababu pale kwa andiko ya 5 kuna neno inasema, basi msihukumu kabla ya wakati wake, acheni mpaka Bwana atakapokuja, yeye atayafichua mambo ya giza yaliyofichika na kuonyesha wazi nia za mioyo ya watu, ndipo kila mmoja atapata sifa anayostahili kutoka kwa Mungu. Aseme siku ile iko inakuja, na kwa sababu ya ile tusipite pembeni ya yaliyofanya nini, ya yaliyoandikwa, kwa sababu Kristo atakapofika atafuchiwa sasa nia ambazo ziko ndani ya mioyo za watu, na mtu ajikinge sana asipate aibu ile siku sasa, sababu mwenyezi kanisa iko na kuya na atafichuaka sasa nia ambazo ziko ndani ya mioyo za watu. Kwa ajili ya ile tusipite pembeni ya nini, ya maandiko. Ile ndio uamuzi ambao walikuwa nayo, kwa sababu ndani ile Wakorintho wa kwanza tu sura 1 nadhani mstari yake ya 19, ni sura 3 mstari ya 19 inasema akili ya dunia hii ni upumbavu mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Manake kama mtu hataweka kofiasi yake ndani ya neno la Mungu, unatumikisha akili zako, utakuwa umefanya upumbavu mbele za nani? Mbele za Mungu. Na ni kwa sababu ya ile walipewa oda, muende fundisha, geuze watu wa mataifa wakuwe wanafunzi na muwafundishe ile tu ambayo niliwaambia, pana kuongeza maneno mengine. Na wakati wanapofika walijua ile neno hapa kwa verse ya 5 anasema hatupendi, kwa sababu mwenye kanisa iko nataka kuya, yeye ndio ataangazia vyote vyenye viko ndani ya mioyo ya watu, na anajua nia ambazo ziko ndani ya mioyo ya watu. Kwa ajili ya ile tusipite pembeni ya maandiko. Lazima kile tu tulichoambiwa ndicho tuseme, tusiseme kingine zaidi ya kile. Lazima tuseme tu yale ambayo inatoka kwa mwenye kanisa. Okay. Maandiko ambayo tungeyasoma ni mengi. Kwa ile andiko utaongeza Yohane wa kwanza sura 1 mstari wa kwanza mpaka 5. Utakutana pale mtume Yohane akihakikisha kile kile walichojifunza ndicho wanakifundisha. Yohane wa kwanza sura 1 mstari wa kwanza mpaka 5. Pale ni mtume Yohane, na yeye vile vile anahakikishia watu kwamba kile tulichojifunza kwake ndio kenye tunawapatia. Yohane wa kwanza sura 1 mstari wa kwanza mpaka 5. Pale utakutana ushuhuda wa Yohane naye vile vile akihakikisha kwamba kile walichojifunza kwake, maana wao waliishi naye, walikula naye, walimupapasa, walichojifunza kwake ndicho wanachokifundisha kwa wengine. Maana ni kazi ya watumishi wa Mungu ndani ya kanisa la Kristo. Kwanza wao wamekuwa wanafunzi ndani ya lile kanisa, pili wanapewa ujumbe na hawataenda mbali na ule ujumbe. Lazima kile walichofundishwa nao wakifundisha watu wengine. Mtu akifanya zaidi ya ile anajitafutia hukumu yeye mwenyewe. Na ndipo wakina Paulo walifanya viapo vya nguvu na kusema mtu yeyote mwenye ataleta maneno mengine mbali na ile, hata kama ni malaika, hata kama ni nani, alaaniwe. Manake vile ni viapo vya kuonesha kwamba nao wako d'accord, hawatafundisha kitu kingine mbali na yale walioambiwa.
Haleluya. Ile ni kazi ambao walipewa watumishi wa Mungu. Manake nafasi ya watumishi wa Mungu tumeendelea kuielewa kwamba wanafanyaka kile tu ambacho mwenye kazi aliwafanya nini? Aliwapatia. Na kwa nini Kristo alituma kwanza mitume ndani ya uwanja? Tutafahamu kwamba mtume ni mwanzisha imani pahali kwenye hakuna imani. Ule ndio anaitwa mtume. Manake mtume ni mwanzisha imani ya kanisa la Kristo, kwenye imani ya lile kanisa haiko. Ule anaitwa mtume. Haiko kusema msie ndio tutamuita mtume, me kwa ile kazi yenyewe iko nayo anaitwa nani? Mtume. Haitwe mtume kwa sababu watu walimuita mtume, au haitwe mtume kwa sababu yeye alijiita mtume, lakini utumishi ambao Mungu amemupa unampatia cheo cha kuwa mtume. Na ile ni zawadi ambao unaweza enda kwa masomo ya kizungu na ya kisasa, hauwezi pata zawadi ya mtume kwa masomo. Haleluya. Hata bapastere baungane kiwango gani bakufundishe teolojia, kama Bwana mwenye kanisa hakukupa ile zawadi, hakuna mtu anayeweza toa ile zawadi kwa mtu mwingine. Hapana. Hivi mtume ni mtu ambaye anapokea imani kwa Kristo na anaenda ipeleka katika eneo kwenye imani haiko. Na hii ni zawadi ya kwanza katika kazi ya utumishi wa Kristo yenye ananjaka pana, ananjaka leta kwanza ile zawadi ya mtume. Kazi yake ni kuleta imani kwenye haiko. Na ile zawadi inaendaka pamoja na uhubiri wa Injili. Manake mtume anaweza kuwa vile na zawadi ya kuhubiri nini? Injili. Ile andiko sikuitayarisha. Paulo na iko najitetea kwamba iko na zawadi tatu. Kazi yake ya kwanza ni mtume, pili ni mhubiri wa Injili, tatu ni mwalimu. Paulo yeye mwenyewe anajitetea ndani ya maandiko matakatifu. Manake mtume yeyote anapashwa enda na zawadi ya uinjilisti. Hata Petro vile vile alikuwa na ile zawadi. Yeye ni mtume Petro, lakini siku ya Pentekoste alihubiri watu mpaka wakamgeukia Bwana. Kazi ya uinjilisti inafanya kazi. Hivi ni mtume anayebeba imani, anaenda nayo pahali ambako haiko, kusudi imani ipate nafasi ndani ya watu. Anafanya kazi ya injili sasa. Anahubiri injili mpaka watu wanakuja, wanakuja, nakuja kwanza kwa Yesu, kesho wakikala kwenye viti anawapa imani. Na anaweza vile tumika na zawadi ya walimu, akiwafundisha mwenendo ya watu waliosamehewa makosa, wanapaswa tembea namna gani na wanaweza kumheshimu namna gani. Kwa hiyo Kristo kwa mara ya kwanza alitoa zawadi ya mtume kwa sababu alijua kwamba dunia haina imani, lazima ipokee nini kwanza? Imani. Maneno mengine yote wachungaji na manabii watakuja baadaye, lakini kwanza mtume afanye kazi. Na ile zawadi inaonekana kama nasema mtu unaishiki mara moja, unaweza ishi na watumishi karibu 5 au 6, mena utajua wewe mwanafunzi wa Yesu, utajua kila mtumishi na zawadi yake. Haleluya. Na lazima tufikie ile hatua kama tuko wanafunzi wa Yesu, kusudi tusiingie sasa majaribu ambayo wapata kanisa la Korinto, wakati wanaanza kujisifia wakina Apolo, wanajisifia wakina Paulo, wengine wanajisifia wakina Petro. Paulo aliita ile nayo ni hali ya upagani, kaita ingine ni hali ya uchanga, watu hawakomai katika imani. Manake tunapaswa ishi na ile discernement, na heshima ya watumishi inatokana na ule utumishi ambao kila mtu iko nayo. Mtumishi hana ruhusa ya kusurutisha watu kusema mniheshimu. Hapana. Utumishi unaofanya inaletaka heshima bila kutangaza. Haleluya. Na pengine watu kama pengine hawampendi Kristo ndio wanaweza dharau, lakini kwa wale wanaotamani siku moja wamuone Kristo, wakiona utumishi ndani yako, hauna lazima ya kuwatangazia. Watanyenyekea na kusema hii ni mafundisho.
Mwingine anakuja uliza, unampa jibu, anatulia, inaisha. Mwingine anakuja omba mwelekeo, Mungu anakupa neema, unamuelekeza, anatulia mara moja. Na mambo naona inaenda, niko nafanya nini, na iko natulia. Watafikia pale kwenye mitume walifikia wakati waliambia Yesu, tumejua gisi yote uko nasema ni kweli, hakuna tena mtu atakuuliza hapa tumefanya nini, tumeamini. Lazima Mungu akuwe jibu kwa maulizo yetu mwa ile namna zote. Amen. Hivi kwa sehemu ya kwanza, Kristo katika kanisa lake anaweka mitume, maana mitume ni waweka imani. Some ndani ya ile wa Korinto wa kwanza tu sura 3 mstari yake ya 5. Mstari ya 5 uone sasa jinsi mitume kazi yao ni kuweka imani pahali ambako imani haiko. Karibu kwa usomi, tukikomboa muda. Sura 3 mstari wa 5.
Nasema hivi: kwa sababu mungali munatawaliwa na mambo ya kidunia, kwa maana ikiwa kungali wivu na ugomvi kati yenu, hii haionyeshi kwamba munatawaliwa na mambo ya kidunia, nanyi munaishi kufuatana na hali ya kimutu?
Ndiyo. Pale unasoma verse ya ngapi?
Ya tatu.
5.
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Sisi ni watumishi wa Mungu waliowaonyesha ninyi njia ya kuamini.
Ndiyo.
Tumefanya vile kila mmoja wetu kwa kadiri ya zawadi aliyopewa na Bwana.
Haleluya. Katika Kiswahili inasema Apolo ni nani na Paulo ni nani? Sisi ni watumishi tu ambao tuliwaleteeni ninyi imani. Mitume ni watu wanaoleta tu imani, na ndiyo maana wanawekwa kwa nafasi ya kwanza katika kanisa la Kristo, waipeleke imani. Na ile kuipeleka imani inaenda pamoja na uinjilisti. Hawawezi kupatia mtu imani asiyekubali kwanza Yesu. Ndani ya zawadi ya uinjilisti ni mule watu wanafasiriwa kuhusu Yesu Kristo na kazi yake, na wanakubali ile kazi, alafu wanapewa imani. Petro vile vile alifanya ile kazi katika nyumba ya Kornelio. Kornelio alikuwa amejifundisha kumwabudu Mungu bila imani ya kweli, na alidumu katika kuabudu Mungu bila imani ya kweli. Na ilipofika muda kwamba lazima apokee imani ya kweli, iliomba akutane na mtume, kwa sababu mitume ni wao ndio walipewa ile jukumu kabisa ya kushimika kwanza msingi wa imani. Na wakishamaliza kuweka msingi ya imani, nyuma sasa kunatokea wazee, kunatokea hata wachungaji, yani mapasta, wale wanaweza tumika pahali ambako mtume amefanya kazi. Na ndio maana mitume walipokuwa wakienda kuipanda imani, walikuwa wanafanya muda wa kutosha kabisa mpaka imani wamegusia karibu manukta za kutosha maneno yenyewe yanahusu nini? Imani. Na pale sasa waliacha sasa wazee wakina Tito, wakina Timoteo na wazee wengine wote, na wanatia masharti zinazofaa kwa wazee wa kanisa, na sasa maneno ikaendelea. Hivi Petro naye alileta imani katika nyumba ya Kornelio, ijapokuwa Kornelio alikuwa amehubiri kabisa na kudumu katika mafundisho ya kumwabudu Mungu pasipo imani ya kweli. Iliomba Petro afike akawafundisha kuhusu kazi za Kristo Yesu, nao wakapokea imani ya kweli. Andiko letu la mwisho kwa leo, tutafungua kitabu cha Yohane tuone ufupi. Watumishi wa Mungu ni watu waliopewa kitu na Mungu. Manake watumishi wa Mungu ni watu tu ambao mbele kabla hawajakutana na Kristo walikuwa watu wengine, walikuwa ni walevi, wengine walikuwa ni washerati, wengine walikuwa ni wapiganaji, lakini baada ya kukubali Kristo wakakuwa wanafunzi wake. Ni mule ndimo aliwateua sasa akawapa zawadi. Manake kwa ufupi, watumishi wa Mungu au mitume ni watu ambao wamebeba kitu cha Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Amen. Hili lilikuwa andiko letu la mwisho, Yohane sura 3 mstari ya 27 mpaka 28. Ili kwa leo Itakuwa kabisa andiko letu la mwisho. Na alama za watumishi wa kweli tutazifuatilia kwa siku ingine, ili kwa nukta ya kwanza tu inayotuonesha nafasi za watumishi wa Mungu katika kanisa la Kristo. Tusome hapa Yohane sura 3 mstari wa 27 mpaka hata 29, itakuwa sawa tu. Okay, karibu kwa usomi.
Yohane akawajibu, hakuna mtu anayeweza kuwa na kitu isipokuwa amekipewa na Mungu.
Ndiyo. Haleluya. Hakuna mtu anayekuwa na kitu asipokuwa amekipewa na nani?
Mungu.
Na hii njo mwanzo kabisa ya kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu siku zote anaishiki akijua kile alicho nacho hakukipata kwa juhudi yake mwenyewe, hakukipata kwa sababu ya kuomba sana, hakukipata kwa sababu alisoma mingi, lakini iko na kile alicho nacho kwa sababu Mungu amemupa. Na pale ndio kunatokeaka unyenyekevu ya watumishi wa Mungu. Manake watumishi wa Mungu ni watu ambao wanapaswa kuwa na ile sura ya upole na unyenyekevu. Pima kufikiria mtu ambaye umempatia kitu, alikuwa hana kitu, alafu umempatia kitu mbele zako kila siku, anapaswa ishi na unyenyekevu na upole sana, kwa sababu anajua kila alicho nacho ni wewe ulimfanya nini, ulimpatia. Na hii ndiyo inastahili picha kwa watumishi wa Mungu kila siku kujua kile nilicho nacho si changu, lakini ni Mungu amefanya nini, amenipa. Kama Mungu amenipa, anaweza kunyang'anya vile vile. Na hivi ndio mitume walijua, hata akina Paulo alijua kwamba nafasi yenyewe amefikia ndani ni Mungu amemkabidhi, lakini maombi yake ilikuwa ni kwamba nisifanye kazi ya ule Mungu alafu siku ya mwisho nifanye nini? Nikataliwe. Ni maisha ya upole na unyenyekevu. Uko na kitu cha batu ambacho si chako, na Yohana anashuhudia hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na kitu kama hakupewa kile kitu na nani? Na Mungu. Hatuwezi kujisifia yale tuliyo nayo au gisi tulivyo. Kabla hatujamwamini Kristo tulikuwa waharibifu, tulikuwa waovu. Kama leo tumekuwa jinsi tulivyo leo, ni Mungu ametufanya hivi. Akikupa zawadi fulani ndani ya kanisa lake ni kwa makusudi yake mwenyewe tu, si kwamba na wewe kwa ile zawadi uprofite ushikamatie watu wakwe wako. Na kama utaprofitere ndani ile zawadi kusema na mie kwa ile upako yenye niko nayo nakamata hapa sehemu, Mungu atakuacha unabakia na wale watu basi. Na hatari njoo kwa wale watu sasa wenye wamekuwa ba mtu. Verse ya kufuata inasema nini? 28.
Mtu hawezi kuwa na kitu isipokuwa amekipewa na Mungu.
Ndiyo.
Ninyi wenyewe ni washuhuda wangu kwamba nilisema, mimi si Kristo.
Haleluya. Ninyi wenyewe ni washuhuda wangu. Tangu zamani nilikuwa nawaambia kwamba mimi si nani? Si Kristo. Kristo iko, mimi haiko mimi. Ile si ni namna nyingine ya kujishusha. Mtu usijikute kama wewe njo mwisho, kwa sababu kesho mwingine mhubiri wa zaidi kuliko wewe atafika. Na ile njo inachaka sasa watumishi wanashindwa kuelewana sasa, sababu alishakajifanya mwisho pale. Sasa kesho si mwingine atakuya wa zaidi yake, si vita inaanza. Na kuogopa huyu akihubiri hapa mara mbili, watu wote tena wanamuamini. Na huko nafundisha watu kuamini mtu juu ya nini? Si ufundishe watu kuamini nani? Yesu. Na ndio maana hata ule ukie na moto yapata gani, watapata macho ya kuangalia hii moto ni ya Yesu au ni yake. Si kama wakivumbula ni moto yake watamkatala pamoja na moto yake. Na kama watavumbula kwamba ni Yesu Kristo njoko namtumikisha, kwa nini wasimwamini? Siwaamini Yesu Kristo ambaye anamtumia. Ile ni hali ambayo Yohane alitumia.
Anawaambia basi mtu hawezi pata kitu kama Mungu ndio akumpatie. Tangu zamani si mimi nawaambiaka ke mie siko Kristo. Kristo atakuyaka. Na hapa nawamekia mwambia kwamba Kristo iko kule, iko nafanya kazi nyingi sana, watu wanabatizwa, iko anabatiza na wanafunzi. Basi sasa Yohane tufanye nini? Na anawaambia, nani aliwaambia mtu anakuwa na kitu kama hakupewa na Mungu? Na tangu zamani mimi nawaambiaka kwamba mimi siko Kristo, Kristo atakuyaka. Si njoo ule iko nafanya kazi sasa. Pale Yohane anatumika kazi yenye na aba watu hawataendelea kumwamini yeye, anawasukuma tu kwa nani? Na ninasemaka kwamba watu wa nje wanaweza kuwa na ile malangaji. Mtu anatoka kule niko nasema mimi naenda kukanisa ya Kalebu. Si yeye anasema hivi. Au mimi naenda kukanisa ya Tito. Kama hautaelewa ke we hauna kanisa. Naye akishafika na wewe tu unamwambia useme hii ndio kanisa ya Tito. Basi utapatikana. Lazima tukue na lugha ambao mitume waliotutangulia walikuwa nayo. Yohane anaongoza watu kwa Yesu, anasema si niwaambiaga tangu zamani kwamba mie siko kitu. Sasa si Kristo ashafanya nini? Na kama Yohane angesema ile maneno, watu wangelikatala kuamini Yesu, waendelea kubakia tu kwa nani? Kwa Yohane. Ndio liomba awaambie aseme, mko washuhuda tangu zamani si mimi nawaambiaka. Mais malgré wakataza ile juu watu wa siku ile nao walikuwa tu na ugumu ya kimutu. Ndio maana utakutana Paulo anaenda wakutana kule Matendo ya Mitume 19. Maandiko nasema wababa karibu 12 hivi. Siku ile tena nao wakabatizwa sasa kwa jina la Yesu, wakaingia katika kundi la waamini. Na walishakabakia kule hapo peke, hata Yohane ashaka kufa. Anasema tu hatutaendaka mkundi ya mwingine tu, Yohane alituambiaka. Paulo wakati anawakuta anasema mko nafuata nini? Wakati mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu, wanasema ile si hatuyaisikiaka. Ile ndio probleme za kukua mwanafunzi wa mtu. Ukikuwa mwanafunzi wa mtu kila siku utakuwa limite. Kwa sababu ule haiko Roho Mtakatifu, ule haiko ndio mwenye kanisa. Na mkikuwa wanafunzi yetu sie mtakuwa bloqué. Sababu hatuna yote isipokuwa Bwana atatuongezea siku kwa nini? Kwa siku. Sasa sibiko bloqué. Ndio washaka kamatana sana na Yohane, mimi mafundisho ya Roho Mtakatifu anajua. Sema hatia sikiaka hata. Na Paulo ndio anawauliza, sasa kama mimi sikiaka ile mlibatizwa kubatizo gani? Yenye mtakuwa waamini kisha na hamjui na Roho Mtakatifu. Sema yeye Yohane tu yeye peke ndio alitubatizaka. Sema mlishindaka na Yohane na hamuelewe. Yohane alikuwa anasema kwamba mupate toba kisha mungoe Yesu. Hakubafundisha ku Yesu. Wakasikiliza tena ile siku, ijapo Yohane ashaka bafundisha ku Yesu mara na mara, ile siku tena njo Paulo anabafundisha ku Yesu, wanaamini sasa. Njo wakabatizwa tena. Na pale njo Waebrania anasema juu ya uvivu wenu katika maneno ya Mungu, mungelikuwa sasa mshakuwa walimu, lakini sasa mngali mnahitaji maziwa kama watoto wadogo. Manake tukifata watu kuliko kufata Kristo, kwenye tungekomala tutaendelea kuwa watoto wadogo. Ndio maana lazima tufate watu. Na kama tutakutana mtu katikati yetu iko na kitu, tujue kwamba ile kitu hakuilogota mnjia, iko na ile kitu kwa sababu Mungu alimfanya nini? Alimpatia. Na yeye pamoja na ile kitu inampasa kutafuta tena uso wa Mungu sana. Kwa sababu kitu alicho nacho haiko ruhusa kuingia mbinguni. Haleluya. Tutasoma zile alama zingine zote katika kipengele cha pili kinachoonyesha alama karibu 6 za kuhakikisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa leo Mungu atubariki sana. Basi tutakuwa na maombi na kusema Bwana atudumishe kabisa katika imani ya kweli. Tukue na mizizi katika imani ya kweli. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso kinasema lengo la Kristo kuweka watumishi mbalimbali katika kanisa lake ni kwamba watu walioamini wasikuwe watoto wadogo wa kutupwa huku na kule, lakini wakomae na wafikie kiwango cha kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama Bwana ametupatia neema ya kujifunza kuhusu maneno haya, lengo lake ni kwamba tukue wazima katika imani. Kwa hiyo nenda kujiombea, nasema Bwana nishike mkono, Nifundishe, unipatie mizizi katika imani, nikuwe mtu mzima katika imani, nisipopetwe na mtu huku na kule, lakini nijue kutofautisha lililo njema na lililo sawa. Na kwetu sisi watumishi wa Mungu tutaenda kujiombea neno la kusema Bwana atufanye kuwa walimu kabisa ambao wanaweza kufasiria neno la Mungu vizuri. Tuweze kufasiria neno kiwango kwamba yule ambaye angekuwa na maulizo apate majibu kwa maulizo yake. Enda kujiombea kwa jina la Yesu, ambia Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni kweli na neno lako ni nuru. Tena umetaka kutufundisha na kutuelekeza katika haya, na sisi tumeyasikia na kuyakubali. Taji ni kwamba utupande katika neno na kutushimika kikamilifu katika neno kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Unifanye nikuwe na mizizi katika imani kiwango kwamba Baba nipate maneno mengi ya kusema mbele ya watu wako, na nikiulizwa nipate majibu, majibu ya matumaini, majibu ya kujenga, majibu ya msaada. Baba, utusaidie na ubariki kila mmoja wetu na kutufanya tukomae katika neno, wala tusisukumwe na mtu na kupelekwa mbali na imani. Utusaidie Bwana, kwa sababu uko mwalimu mwenye kutuwezesha mengi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.